Katika kuelekea siku ya Mji Mkongwe, mamlaka ya hifadhi Mji Mkongwe wameamua kupaka rangi maeneo yote ambayo yamezunguka mamlaka ya Mji Mkongwe ili kurudisha haiba yake. Pia hiyo hiyo mamlaka ya Mji Mkongwe wameamua sasa kuweka maonyesho ya wajasiriamali ili kukuza haiba ya Mji Mkongwe. Kama tunavyojua, Mji Mkongwe una historia kubwa sana na mambo mengi yanajishughulisha na mambo ya asili, na maonyesho haya yamegusa zaidi watu ambao wanafanya vitu vya asili zaidi. Wakati wa wajasiriamali ambao wapo hapa katika mamlaka ya hifadhi Mji Mkongwe ni kikundi cha Kamba Ndefu. Kamba Ndefu inajishughulisha na mambo mbalimbali, lakini wamejikita sana kwenye mambo ya asili, asili ya Mzanzibari. Sasa leo hapa asili ya Mzanzibari utaijua. Hii ni VOP TV na mimi ni Rayani Hamadi. Nipo na mama yangu hapa ambaye ni mama makamo, na wazee kama hawa ni adimu sana kuwakuta wanatumia vitu va kisasa. Wanatumia sana, wanapenda sana kutumia vitu vya asili. Shikamoo mama.
Marhaba, habari za kazi?
Nzuri.
Karibu.
Asante. Kumbe hicho unajipepea. Mimi mambo haya siyajui.
Unajipepea kinakuweka karibu na mwenza wako.
We. Shukrani sana. Haya, unaweza kutuambia unajishughulisha na nini katika haya maonyesho?
Sisi hapa tumeungana na wenzetu wajasiriamali katika wiki hii ya uzinduzi wa Safisha Mji Mkongwe au tamasha hili la Mji Mkongwe. Kama tunavyojua kwa mamlaka ya hifadhi ya Mji Mkongwe imeamua kwa makusudi kupaka rangi majengo yote ya eneo la Mji Mkongwe, lakini pia limetualika sisi hapa wajasiriamali wenye vitu vya kiasili kuja kujumuika na kupendezesha wiki hii na kukuonyesha ile asili kabisa ya Mzanzibari. Sisi hapa leo Kamba Ndefu tumekuja na bidhaa zetu kama za kawaida. Tuko na ufinyanzi wetu, tutaonyesha ufinyanzi live, lakini tuna vipepeo, tuna mikeka ya kiasili, tuna vyungu mbalimbali tumekuja navyo hapa tuonyeshe asili ya Mzanzibari au asili yetu tulikotoka, kwa sababu ni vitu salama. Lengo letu ni kupiga vita utumiaji wa vyombo vya mabati kwenye vyakula vyenye asidi kama za ndimu, limau, embe mbichi, lakini pia kuonyesha uzalendo wa kutumia bidhaa zetu, kwa sababu tumekuwa tunashabikia bidhaa za nchi za nje, tunasahau bidhaa zetu za nchini. Kwa hiyo tukuze uchumi wetu kwa kutumia bidhaa zetu. Hapa tutaonyesha ufinyanzi live, lakini hapa mkononi na vipepeo, mikeka na makawa. Zamani alikuwa na message mbalimbali, huna haja ya kujibizana na mtu, kwa sababu kama hapa kuna kipepeo hiki chenye ujumbe unasema, tunda ni lako ule peke yako, tunda ni lako ule peke yako.
Waonyeshe waone.
Kipepeo hiki kinakuwa kinamjenga uaminifu. Kwa mfano, unampepea mwenza wako, kwa hiyo moja kwa moja meseji hii akiona anapata kujengeka moyo, anajenga uaminifu, anajua hakuna mchakachuo kwa eneo la siku hizi, kwa hakuna makando kando, unaona au huchanganyi mafaili. Vijana ndo lugha inakuwa wanatumia hiyo. Kwa hiyo akiona anapata meseji moja kwa moja, unaona, na atakuta kawa limefunika chakula lina meseji, kitandani umetandika kanga ina meseji. Kwa hiyo inakuwa ujumbe unakuwa maridhawa. Ndivyo watu wa kizamani walikuwa wanatumia meseji hizo kwenye vitu mbalimbali vya matumizi ya nyumbani kuwakilisha. Mwingine anaweza akatundika ukutani, lakini siku hizi tumepoteza haiba yetu ya Kizanzibari. Mtu pengine anatundika vitu vya Kichina, maua yalokuwa hatambulikani, unaona, pengine meseji zenye maneno ya Kiingereza, tunapoteza ile asili yetu ya Kiswahili. Lakini meseji hizi zinaturudisha, tunaikuza ile lugha yetu ya taifa, ni Mswahili, unatumia meseji za Kiswahili kwa kupamba nyumba zetu, lakini pia kwa matumizi yetu ya kawaida ya nyumbani.
Sawa mama, kwanza mimi kabla tuenda kwenye masuala ya ufinyanzi, nimevutiwa na hiyo tunda ni lako ule peke yako.
Tunda ni lako ule peke yako. Kwa hiyo ukimpepea mwenza wako na ukimwonyesha akipepewa akiona ile ujumbe wako. Kwa hiyo nyinyi zamani ilikuwa mnatumia sana silence, yani kunyamaza kimya kuliko kusema.
Ndiyo, na siku ambayo pengine hali si shwari, unatandika pengine kanga ambayo ina ujumbe husika, unaona. Kwa hiyo mtu akija hana haja ya kupigishana makelele, anajua leo anasoma alama za nyakati. Kwa hiyo maneno haya yalikuwa moja kwa moja ni mafumbo, na kama hapa tunda hatusemi moja kwa moja. Wewe angalie pengine wasanii wa leo, anaimba nyimbo pengine inataja moja kwa moja maneno ambayo yanakuwa yana ukakasi kutamka, lakini hapa ni tunda umefumba, lakini kila mwenye uelewa anaelewa limekusudiwa nini, unaona. Kwa hiyo kulikuwa kunatumika yale maneno ya kuficha yenye ukakasi, hutamki moja kwa moja. Lakini wasanii wa kileo unawaona wana maneno yao wanasema moja kwa moja, maneno ambayo pengine huwezi kusikiliza na mzazi wako au mtu ambaye unamheshimu. Kwa hiyo zamani watu walikuwa wakitumia busara na kuficha maneno
Jamani, zamani watu walikuwa wanatumia busara na kuficha maneno yenye ukakasi.
yenye ukakasi.
Kumbe zamani kulikuwa raha kweli, lakini sasa hivi unaona nyimbo nyingi zinatumia maneno ambayo yanatoka kwenye maadili yetu. Tutumie vitu vya asili. Sasa mimi hapa nimeridhika, lakini sijaridhika sana, nitarudi kidogo ili kuja kuelewa zaidi maneno haya ambayo yanatumika katika mambo mbalimbali. Naenda kwa mama yangu mwingine, nipo naye hapa mkono wangu wa kulia. Je, yuko katika mambo ya asili mengine, mambo ya ufinyanzi.
Ya ufinyanzi.
Hii kweli ni kama ndefu. Sijui itafikia wapi kwa kweli. Shikamoo mama.
Marahaba.
Jina lako?
Tatu Mustafa Hamisi.
Unatoka katika kikundi cha Kamba Ndefu.
Natoka kwenye kikundi cha Kamba Ndefu. Kazi yangu ni ufinyanzi. Tokea asili nimeanza kazi yangu ya ufinyanzi mpaka hii leo nafikia hapa kwenye kikundi cha Kamba Ndefu. Nafinyanga chungu cha kupikia mchuzi, wali, mboga, kupata samaki wako, mpaka wali unapikia kwenye chungu.
Mpaka wali.
Chungu wali unapika kwenye chungu.
Wali. Kwa nini tupikie wali kwenye chungu na madishi yapo? Tushazoea. Si mimi sijawahi kumwona mama yangu mzazi akapikia wali kwenye chungu. Na muona anapikia kwenye madishi ya kawaida.
Chungu unapikia wali kwa sababu madishi yana calcium, chungu hakina calcium. Ukapikia chungu ukakisunza tu, ukisunza tu kishatakata dishi mpaka ulisugue, ukilisugua linatoka calcium nyeusi zile. Sasa zile ndo zinosababisha maradhi. Watu wengi sasa hivi wana maradhi kwa kuwa wanatumia madishi. Sasa ukipikia chungu wewe ukaona mtu wa zamani na sasa tofauti.
Kwa hiyo hapo unafinyanga kitu gani?
Hapa nafinyanga chungu.
Chungu cha kupikia ubwabwa, mchuzi, mboga.
Chungu cha kupikia ubwabwa hichi.
Ubwabwa.
Ehe.
Jamani, mimi ndo kwanza niakute hapa haya. Kumbe kuna chungu mpaka cha kupikia ubwabwa. Nimezoea kupikia chungu, kupikia ubwabwa kwenye masala, kwenye madishi, makuka, hayo nakwambia tunajifanya watu wa mjini. Kumbe sasa unaweza kutumia majiko gani? Nimeona pale pembeni kuna majiko ya.
Ya mkaa yale pale, majiko ya mkaa unapikia makaa na chungu chako ndo kile umekiona kimeshatelekwa pale na mkungu wake wa asili ndo ule ile pale unayoiona, unapambia pale, unafinika. Kama unaweka makaa, huweki makaa mwenyewe, unategemea na unavyotaka.
Kwa hiyo kwako pia unatumia vitu kama hivyo.
Mimi kwangu natumia vitu kama hivi, vyungu, mikungu, mimi kwangu ndo ninopikia mpaka wali napikia chunguni.
Wanao waoni shida kutumia vitu kama hivyo, unajua watoto wa 2000.
Hawaoni shida maana kwa sababu wanapikia hichi, anajua dishi mpaka ulisugue litakate, lakini chungu kesha kisugua kidogo kishatakata.
Kumbe inanifaa hiyo kazi. Shukrani sana.
Unajua aliposema kuwa kuna vyungu vya kupikia mpaka wali. Unajua siku hizi ni usasa, watu wana majiko ya gesi, wana majiko ya umeme. Kwa hiyo tunaendana na usasa, tunatumia vitu vya kiasili lakini kwenye Usasa. Na ndio maana utatukuta tuna tray tumetengeneza.
Tray.
Zipo tray juu ya meza zitaonekana, tuna sufuria za udongo. Umeona? Vile sufuria mtu anaweza kutumia kwenye jiko la umeme au jiko la gesi, kwa sababu chungu cha kawaida kinakuwa kinayumba, kinatikisika kwenye gesi. Kwa hiyo tunatengeneza flat mtu atumie. Lakini tuliposema jiko la mkaa, hakuna ulazima.
Subiri kwanza hapo kwenye masuala ya tray. Keki inaiva vileja.
Kuna, unajua sisi tuko kwenye kisiwa cha utalii. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinatumika kwa matumizi ya kawaida kwa wananchi wa kawaida, jamii, lakini kuna vitu ambavyo tumevitengeneza maalum kwa watu wa hoteli. Hoteli wanapika, wanapakulia kwenye vyakula vyao, pengine siku ya Swahili dina au chakula cha Kiswahili wanatumia vyungu, lakini kwa kuokoa muda, sie ni wajasiriamali, muda kwetu ni mali, uzalishaji. Tuna chungu cha partition, chungu ambacho unaweza ukapikia mchuzi na mboga kwa wakati mmoja, kwa kumsaidia mjasiriamali asiinuke au akawa na vyungu viwili anaipua mboga anabandika mchuzi. Kuna chungu cha partition kitaonekana, chungu unapikia mchuzi, unapikia mboga, au pengine unamkuta baba tayari ana miko na daktari hali mafuta, lakini watoto wanatumia mafuta, au pengine baba hali chumvi, lakini familia bado inatumia chumvi. Kwa mama ataandaa mchuzi ule, mchuzi wa baba pembeni hauna chumvi, na mchuzi wa familia wenye chumvi pembeni, kwenye chungu kimoja, na hicho kinapatikana kwa Kamba Ndefu Group. Tunacho na kitaonekana.
Jamani, hii kamba ndefu yani ina kila kitu cha asili.
Lakini pia tuna vyetezo mbalimbali, tuna vyetezo vidogo ambavyo bei ni ndogo, anamudu mwananchi wa mjini na wa shamba, lakini tuna vikubwa ambavyo pengine mtu vitakuwa bei kutokana na muundo wake, navyo vipo, na bei zetu pia sisi huwa ni nafuu. Lakini tuna mikeka, majamvi. Leo pia tumekuja na kuhifadhi, tunatumia migomba. Migomba tunatumia visiwani ipo na pengine Tanzania bara ipo. Hapa hapa kwa visiwani migomba tunahifadhi, tunatumia kamba za migomba kutengeneza mikeka. Unaona?
Kamba za migomba.
Upo mkeka wa kamba za migomba tunatengeneza hiyo kwa kuhifadhi. Tayari mtu akiwa na mgomba wake anaweza akishakata ndizi akatumia zile kamba akatengeneza vitu mbalimbali kupitia migomba na maendeleo akapata, kwa sababu lengo ni mtu kuwa na maendeleo, asikae na umaskini. Tumeambiwa tupige vita maadui watatu: ujinga, umaskini na maradhi. Kwa hiyo kina mama wachakarike, kina mama wasilale. Kuna vitu mbalimbali vya kutengeneza, kuna vitu mbalimbali vya kuzalisha, ili mradi upate maendeleo, usiwe tegemezi.
Unawaambia nini wa vijana wa sasa ambao wanatumia vitu ambavyo havistahili na kutuletea madhara mbalimbali na kuondoa huu utamaduni wa Mzanzibari?
Si vijana wa sasa tu, mimi nadhani jamii nzima. Jamii nzima turudi kwetu. Sisi kauli mbiu yetu au slogani yetu inasema daima vya kwetu bora. Hiyo ndo slogani yetu Kamba Ndefu, daima vya kwetu bora.
Na nyewe kweli wa kwenu bora, yani kila kitu mnacho.
Ndiyo, sasa tutumie vitu vyetu vya kiasili. Usisubiri mpaka daktari anakwambia usitumie sufuria, usile chumvi, sijui usitumie mafuta. Turudi tulikotoka. Turudi tulikotoka, hatusemi tukavae kaniki au tuvae ngozi. Turudi katika mfumo ule ule, tupande mazao yetu kwa kutumia mbolea za kiasili. Tutumie vyombo vyetu vya kiasili kwa kupikia. Hao wageni wanaosema, wageni wakija kwenye duka letu sie Kamba Ndefu, unakuta mgeni ambaye yuko hapa anaishi ananunua viungo hata vya 300,000 400,000. Kwa nini hawatumii mabati yao? Wanajua yana madhara. Lakini sisi tunakimbilia urahisi. Mtu atakwambia chungu kinachelewa kupata moto. Chungu kitachelewa, lakini chungu kikishaanza kuchemka tu unaweza ukapunguza moto wako wa umeme, wa gesi, iwe mkaa, iwe kuni, iwe jambo lolote, kwa sababu kinahifadhi moto kwa muda mrefu. Na ndio maana hata kama ukipika mchuzi, ukiwepua, ukiuacha kiasi, unaweza ukakaukia, kwa sababu kinaendelea dakika 10 nzima, chungu bado kinafanya nini? Kinachemka. Kwa hiyo tuachane na zile propaganda za kusema chungu kinachelewesha au chungu. Utumiaji wa vyungu ni salama kiafya. Umeona? Ni salama kiafya. Turudi kwenye vitu vyetu vya kiasili, tukuze uchumi wa nchi zetu za Tanzania, Zanzibar na hatimaye Afrika.
Tusishabikie kutumia pengine bidhaa za Kichina. Mtu wanazalisha mifuko ile ya Kichina, harusini mtu mifuko ya Kichina, sijui mitaani mifuko ya Kichina. Tuna vikapu vyetu mbalimbali, tuna mikoba yetu ya ukili. Kwanza mikoba ya ukili, asili yetu Mzanzibari, ukioa lazima upewe mkoba wa ukili. Mkoba wa ukili huu unapewa mkoba wa ukili, una maana nyingi.
Ehe, jamani,
Tukirudi kwenye imani, Mtume Muhammad swalla sallam aliambiwa umati wake utateketea kwa hasadi na choyo. Humu ukiweka muhogo, humu ukirudi umeweka ndizi, mtu haoni. Jicho lina hasadi, mtu akiona ulichonacho tayari anasema kila siku wanakula ndizi, kila siku sijui wamekula mafenesi.
kweli kila siku angula dagaa
Umeona? Lakini humu ukiweka tayari umeficha. Umeona? Umeficha, macho sio mazuri. Kuna pengine jirani yako hamudu, unaona? Pengine njiani unakutana na wajawazito, roho zao nyepesi, watoto. Lakini ukiweka humu kwa pani mtu hajui kitu. Na ndio maana hiyo asili ya Mzanzibari ilikuwa inajua. Nimekwambia kule tunaficha kwa mesali na mafumbo mbalimbali, lakini na huduma zetu pia. Ukiona pewa mama mkoba wa mumeo huu, akirudi kazini analeta. Na huu akibeba kwa pani, hata wale wenye kuvunja ndoa za watu au mbea kuchunguza macho ya maisha ya watu, hajui kama umo kitu au hamna. Akibeba akirudi anajulikana baba karudi kachuma, kumbe maskini mkoba mtupu hauna kitu. Umeona? Lakini akiuweka kwa pani anajenga ile kujiweka strong, kujua huyu ni baba katoka kuchuma, kuliko kutoka mikono mitupu. Kwa hiyo hata wale viromoromo wa nje wa kufuatilia maisha ya watu wanajua hajui siri yenu. Lakini sasa hatujui mikono mitupu. Jana kapita mikono mitupu, juzi mikono mitupu, maadui wanaanza kuvunja. Sijui umeona? Kwa hiyo itabaki kuwa ya kale dhahabu. Umeona? Ya kale dhahabu haifikii.
ni dhahabu.
Wahenga walisema ya kale dhahabu kuwa ina thamani, ni bora, ni nzuri na yenye hekima. Ndo maana yake.
Yani nimeishiwa kweli. Vya kale ni dhahabu, vya kale ni vizuri, vya kale vina thamani, vya kale tuvitunze, vya kale tuvitumie ili viwe vizuri, viwe vizuri zaidi zaidi. Hii ni VOP TV na mimi ni Rayyan Hamadi.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.